Kumupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao watasimama mbele ya kiti cha hukumu. Wadogo wakubwa watasimama mbele yake Mungu Baba, wakihukumiwa kadiri ya matendo yao. Watu wote waliokufa bila kumupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao watasimama mbele ya kiti cha hukumu. Wadogo wakubwa watasimama mbele yake Mungu Baba, wakihukumiwa kadiri ya matendo yao. Wale wote wasioamini Kristo watatupwa ndani ya ziwa la moto. Siku hiyo hakuna mtu atakaye epuka hukumu hiyo. Ndugu yangu, tunakusihi ungelitubu dhambi zako, umwamini Yesu Kristo atawale maisha yako. Wale wote wasioamini Kristo watatupwa ndani ya ziwa la moto. Siku hiyo hakuna mtu atakaye epuka hukumu hiyo. Ndugu yangu, tunakusihi ungelitubu dhambi zako, umwamini Yesu Kristo atawale maisha yako. Wateule, tukaze mwendo, tukaribu ya kufika, tutasahau shida zote tulizopitia duniani. Baraka tunayo sisi ni ufufuo ule wa kwanza, tutamulaki Mwokozi Yesu tukiimba Hosana, asifiwe. Wateule, tukaze mwendo, tukaribu ya kufika, tutasahau shida zote tulizopitia duniani. Baraka tunayo sisi ni ufufuo ule wa kwanza, tutamulaki Mwokozi Yesu tukiimba Hosana, asifiwe.
Tutaimba Hosana,
tukiimba Hosana, asifiwe.
Tutaimba Hosana,
tukiimba Hosana, asifiwe.
Anakuja, anakuja Yesu.
Yesu mlangoni kuchukua kanisa.
Bwana harusi anakuja.
Yesu mlangoni kuchukua kanisa.
Bibi harusi uwe tayari.
Yesu mlangoni kuchukua kanisa.
Kumulaki bwana harusi.
Yesu mlangoni kuchukua kanisa.
Bwana anakuja, yupo mlangoni. Bibi harusi umepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa.
Matendo ya haki ya watakatifu. Ufunuo 20 mstari wa 6 yasema, heri na mtakatifu ni aliye na sehemu katika huo ufufuo wa kwanza. Juu ya hawa mauti ya pili hayana nguvu, watatawala na Bwana miaka 1000. Wewe ambaye bado hujamwamini Kristo ama mvuguvugu, geukeni kamfuate Kristo, maana siku hiyo Bwana anapokuja kuhukumu dunia, jina lako lisipoandikwa katika kitabu cha uzima, siku hiyo utatupwa katika ziwa la moto. Neema ingaliko ndugu, geuka. Na siku hiyo wengi watakuwa wenye kuomboleza kwa ajili ya matendo yao wenyewe, wakisema, Bwana, tuliponya wagonjwa, viwete vilitembea, vipofu viliona. Lakini siku hiyo Yesu atawajibu akisema, ondokeni, maana mimi siwajui, mulitenda mambo hayo yote kwa tamaa yenu wenyewe. Ndugu, takafarini kwa ajili ya mfano wa tajiri na Lazaro. Tajiri alipokuwa duniani alikula vinono, alifanya chochote ambacho alitamani kufanya, lakini siku alipotoka katika mwili, siku hiyo alijikuta ndani ya mateso makali. Ashukuriwe Mungu kwa neema ambayo alimupa Lazaro. Ingawa mateso, alidumu ndani ya imani, na siku moja alijikuta katika kifua cha Ibrahimu. Baba anakuja, anakuja, yupo mlangoni.